Amina wala.
Vipi hapo?
Mwanangu kwani huko Facebook WhatsApp?
Ah, mimi niko WhatsApp na kuna demu kwa chat naye.
Ingia message za kawaida. Uone mishezo.
Eh? Ah, live.
Ah, watu washachezesha.
Oe.
Eti ndo kapata sasa hivi message mtoto.
Hatari
Oya wewe. Mambo vyeni sasa sikizeni nakwambieni wanangu. Mbea pazuri yule mchumba lazima nikamalize shughuli.
Eh.
Yaani leo nataka tuende naye club.
Sasa. Eh?
Amini ninapokuambia.
Sasa sikia sasa.
Eh?
Niko nyumbani mpaka twende wapi?
Eh.
Hapo tunaenda kuna baa moja inaitwa
Wapi La Vida?
Au unasemaje?
Sikiliza nikwambie La Vida, tatizo La Vida pale imeshachafua.
Acha masiara.
Nikienda na ule mchumba wengine watanigandaganda sana.
Sasa mimi kuna mchumba sikuwapangaga, kuna mchumba huko pale ishasababisha mazingira pale.
Sema nini? Kibishi yule mwenyewe sio demu wangu, baridi tu.
Au sio sasa kumbe unawazia
Eh, poa.
Oya wana,
hivi sasa.
Eh.
mimi nadondoka bichi kwa Mamposa.
Unaenda kwa Mposa?
Kwa Mamposa kule.
Kachukua maji ya upako, mwacha kachukua maji ya upako huyo.
Ah, kwa make malaya unaenda kwa Mombosa kwa nini?
Usije ukasahau na mafuta sasa ya Mamposa. Shaini huyo, sisi tunaondoka. Ndo kama ilivyo, bumu lenyewe limeshachekesha hii. Sichezi. Yaani sichezi, lazima nikaishi. Yaani yule mchumba kwanza nataka nikamfanye vizuri kuliko maelezo.
Acha masiara.
Leo nakula waini, anakula waini mpaka anadebweda.
Eh.
Leo ndo naenda kula sana.
Au sio?
Yaani naenda kula sana.
Kwa heshima mimi nakubali.
Oya wewe.
Poa.
Kwanza wewe unachelewa vipi kwanza? Unachelewa vipi?
Mimi silali ndani.
Ngoja mimi nikaoge.
Mimi silali ndani, mimi siogi hata kuoga kwanza.
Maji si hapo?
Wewe unaoga mko mtoto wa kike?
Maji hapo hamna.
Maji hapa nakusoje maji.
Tulia wewe, lazima niwe vyedi wewe. Na jambo langu.
Ushaanza kuzingua unachelewesha basi.
Na jambo langu lazima niwe vyedi. Na jambo langu sichekeshi.
Fanya mama mtoto wa kiume basi, chelewesha mazingira.
Chapo nipe dakika mbili wewe.
Mimi siogi.
Dakika mbili yote tu.
Au sio? Kwa heshima.
Mapema.
Oya mwanangu we, mimi leo naenda kuchukua shingo ndefu mwanangu.
Ehe. Shingo ndefu ndo nini?
Na kunywa dompo ile kubwa, bigi yenyewe ile mwanangu.
Ah. Kwa heshima mimi nachukua nini ujue? Kwa ajili ya 700 hii.
Unachukua nini?
Enesi.
Na
Enesi nachukua na bia zangu ngapi? Mchumba bebe kali hapa. Oya.
kwa mwanangu we, kwanza mimi niagize nanilia hapa. Niagize kitimoto moja kwa moja. Niagize kilo ngapi kwanza?
Wewe si unaenda huko huko naye. Mbona kurusha naye umeoga kwanza?
Oh mwanangu, sasa bumu limetoka mwanangu, nisubirie kuoga.
Umeoga, si unaenda kule mchafu unaweza kutuaibisha kule.
Oh mwanangu, sema nini?
Siku ile tumeenda na nili kule umetuaibisha, hujaoga unanuka kikwapa.
Oya, sema nini mwanangu? Si ndo nitaka niende kwa Mamposa kule nikausawe kidogo afu nikaswim pool kidogo.
Ukausai wapi naye? Siku ile demu naye wanaongea naye anasema unaongea kikwapa na vipi na kaoge kwanza.
Ah, yule demu ni snitch na yule demu anadharau.
Ah.
Si unajua tena mademu akianza kupata mabisho anaanza kutuona sisi ni yaani wanatuchukulia poa yani ujue.
Eh. 700,000 sio mchezo, boom. Oya.
Oya mwanangu, kwanza yule demu wangu yule naenda kumpa hela ya kusuka.
700,000, 700,000, 700,000, unajua shilingi ngapi?
Oya mwanangu, hiyo si nakuja.
Hujasoma mase mwenyewe sijui.
Ah, hiyo nakuja yani mase si kama milioni 2 na hivi.
Eh, wika enjoy.
Oya mwanangu we.
Sio poa. Ni kwanza hapa.
Hapa leo lazima tukafunge baa mwanangu.
Ngoja kwanza, subiri. Ujiandae basi chapu wewe.
Ngoja chapu hapa nipige maji afu si unajua tena. Kwanza nipige boda kwanza. Si unajua tena boda nikute tayari nishajiandaa. Oya mwana, uko wapi? Ah mwana, mimi bumu limetoka hapa sielewi mwana, njoo magetoni hapa mara moja. Fanya chapu basi. Poa poa, mimi nishapiga wote afu sielewi hapa ujue. Zingatia basi.
Swali ukiachana hii swala la sita, kuna ile swala la pili, sawa?
Okay.
Lile kidogo ndo unaweza karudia ile revision ambayo lecturer alitufundisha. Ile kidogo ni nyepesi na nahisi mtihani ujao tunaweza tukafanya ile pale swali.
Sawa. Mpenzi wangu, naomba nifundishe hili swali hili la pili, naomba nisaidie.
Eh? Ah, nakufundisha.
Anachanganya huko.
Usiogope. Sawa. Ni kawaida.
Hapana, kwani unataka kusema sasa mimi na wewe tuko hapa
Ni vya muhimu tunavyosoma kuliko hii simu. Ndio maana
haiwezekani mpenzi wangu, mimi siwezi nikawa navumilia huu ushenzi unaofanya. Yaani mimi mpenzi wangu nakulisha, nakuvisha. Ulivyo hivyo ni mimi kwa sababu yangu mimi. Nakununulia nguo mimi. Alafu unaendelea na wanawake wasiokuwa na faida. Kweli mpenzi wangu?
kaa chini basi tuongee.
Sitaki. Sitaki.
Kaa chini basi.
Sitaki kabisa. Yaani sitaki mimi sasa hivi kunichezea chezea. Kama sitaki kunichezea chezea sasa hivi. Kama umeona mimi sifai, endelea na wanawake zako. Wao wenyewe hawana faida. Hawana hata hela.
Mama, mbona unapandisha?
Yaani mimi hela zako nakutunza wewe.
Naomba naomba
Na kununulia nguo, na kuvalisha viatu. Unafanya upumbavu. Ongea nikusikilize.
unapenda unavyogombana.
Ongea nikusikilize.
Anasumbua tu, hamna kitu chochote anachofanya.
Anasumbua na nini wakati anapiga simu hii mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anapiga simu. Unikome wewe kaka wewe. Serengeti boy mwenyewe ulikuwa ovyo, ulikuwa mchafu, umetoka kwenu. Baska yenyewe unjui hata kuvaa chupi wewe.
Sikiliza basi, sikiliza.
Nimekununulia chupi bunda.
Sikiliza mama.
Nimekununulia dazani ya chupi.
Yaani huyu leo ndo akufanya mimi na tunagombana.
Hapana.
Umetoka wapi mamangu?
Hapana, sitaki kabisa. Tena naomba unikome.
Please baby.
Naomba nikome, niache.
Please. Nakuomba.
Niache.
Una sasa unaangusha na simu.
Niache wewe. Na nakwambia hiyo simu si nimenunua mimi. Ina hasara gani? Mimi ndio nilionunua simu hiyo.
Ana shida huyu mamangu, ana shida simu katoka.
Naomba uniache wewe. Naomba uniache Joni.
Naomba nisamehe. Naomba nisikilize.
Joni, naomba uniache. Naomba ukafute wanawake wenzako hao wengine.
Naomba basi. Naomba nisikilize.
Siwezi kukupa nafasi nyingine, nimeshakupa umechezea.
Naomba nisikilize.
Naomba niache kuanzia leo. Na ole wako, ole wako. Ole wako. Ole wako tena.
Sawa, nakubali unanipiga.
Nakwambia ole wako tena uje unifuate useme nye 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 nye.
Nakuomba.
Unikome. Unasikia? Kijana ovyo sana wewe, muone kule. Hebu achana na mimi.
Kwa baby, kwa umeniacha kabisa mamangu. Please baby, naomba tuongee. Basi nitakufuata nyumbani tuongee. Kweli baby. Wapi tena zali kama hili? Aishi wapi? Pata wapi tena kazi kama hili?
Hey, jamani.
Dada, mbona unalia?
Maskini wa Mungu. Nini shida dada? Mambo lakini.
Nyamaza, usilie, tuelekeze, sio wanawake wenzio.
Pole. Tuelekeze mpenzi wangu, una shida gani?
Tuelekeze.
Tumepita pale, tumekupita, tumekucheka shoga yangu, kumbe una shida.
Nini kweli?
Pole kipenzi changu.
Samee bure.
Mimi yani hapa chuoni. Nilikuwa nimefika hapa chuo, wakaniambia nanilii hosteli zimejaa. Sasa nikaa nimetoka, nikaa nimekutana na kijana akaniambia nanilii twende geto, ndo nikaa nimeongozana naye akawa amenipeleka. Baada ya kufika kule akawa ameniingilia, amenibaka.
Jamani. First year mna shida nyie. Yaani wanaume wapo hapa ni kashishi yake kuwaharibu tu watu wa first year.
Moja. Pole dada.
Pole maskini wa Mungu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Tuganile Mwaigaga.
Jamani, pole dada.
Pole Atuganile.
Asante.
Pole atu.
Kila kitu kitakuwa sawa tu watu, usijali.
Hujaumia?
Panauma, panauma hivyo hivyo. Kwa mimi hapa hata sielewi. Pole.
Pole.
Dada, unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi ndo hivyo hapa nimefika tu, sielewi, sina pa kwenda, ni mgeni huku Mbeya, nimetokea huko Njombe.
Sasa Neema hapa, rafiki yangu Grace, inabidi huyu tumsaidie. Ataenda wapi sasa? Sio tambaka mara ya pili tena. Maana vijana hapa wanapenda wanafunzi wa first year.
Yaani
Sasa tumchukue dada, tunataka tukuchukue tukusaidie kwa siku ya leo.
Mwenda shukuru.
Ubakaji ni mbaya sana. Tutakupeleka na hospitalini tukaangalia afya yako.
Wakupime, unasikia?
Unaweza ukawa umepata shida.
Dada, asanteni sana,
Usijali. Kwa siku ya leo tutafanya hivyo, msaada tutakupa, kesho tutakutafutia mtu.
asanteni sana, mbarikiwe jamani, sina cha kuwalipa
Usijali kipenzi. Usilie sasa, haya matatizo ya kawaida yanamtokea kila mtu. Sawa kipenzi, usijali.
jamani.
Salama kaka.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Sasa safari ya wapi huko?
Nataka niende kwa rafiki yangu pale, anakula chips pale kwa Nyanda.
Ah. Sawa, uko vizuri.
Asante, thank you very much.
Ah, sema umependeza.
Asante, the same to you, you look so smart.
Oh, thank you. Nimependa muonekano wako.
Asante, nashukuru.
Sasa unaitwa nani? Labda unaweza kunitajia jina lako kama utojali.
Naitwa Jay.
Ah, Jay.
Hey.
Ah, basi naitwa George.
Okay, nice to meet you, George.
Oh, thank you. Basi kama utojali, naomba unisaidie namba yako ya simu hapa ili tuwe tunawasiliana.
Okay. Sijali George.
Yes, hapa.
Sifu
Unaweza kuandika tu namba yako hapo ile hamna shida.
Asante konso.
Okay, asante.
Okay.
Basi sawa.
Haya, sawa.
Tutakucheki.
Sawa George.
Okay, bye.
Okay, bye bye.
Okay.
Bye.
Be.
Grace.
Be.
Usubirie. Shoga yangu nikupe ubuyu.
Shoga.
Mwenzako yule kaka sikanitongoza. Kaniomba hadi namba yangu, lakini kaka mwenyewe ni mzuri wewe.
Sinaambie.
Amepanda juu hewani.
Nimemuona.
Yaani kila sifa ambazo mimi natakaga kwa vijana, ninavyowapenda vijana mimi. Si unanijua?
Nakuelewa mambo yako. Na ambapo
Yale ni mambo yangu. Nimempa namba yangu ndo namsubiria ni cheki hivi.
atakupoza poza, si unajua umetoka kuachana na bwanako jana.
Unajua yule tena yule John yule msumbufu sana. Sasa nimepata sasa kikomesha yake. Kenyewe kalikuwa kafupi, sasa nimepata pande la baba alipo juu. Ah, shoga yangu saizi nadhani roho yangu ndo tatulia kwako.
Afadhali shoga. Tatulia shoga.
Saizi nitamtunza yule kijana. Lazima nimpe kila kitu anachotaka.
Ah, kabisa.
Twende zetu basi.
Twende mwana, tunachelewa bwana.
Twende zetu. Tunachelewa bwana.
Kwa mkono.
Halo, halo. Poa shoga yangu, vipi? Ndiyo, kwani kuna tatizo?
Oh, mgeni kutoka wapi kwani? Ah, basi poa, hilo limetiki hilo. Haya.
Karibu. Karibu.
Shikamoo. Nikusaidie nini?
Samahani, nilikuwa naulizia hapa kama tuko kina Jiji.
Oh, kumbe ndo wewe atuganile Mwaigaga sijui.
Ndiyo dada.
Haya, karibu. Karibu, jisikie uko nyumbani. Karibu. Karibu keti. Jisikie uko nyumbani, karibu. Nakuja. Karibu mgeni.
Asante.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Ehe, mwenzangu umetokea wapi?
Nimetokea huko Njombe.
Umetokea Njombe?
Ndiyo.
Haya, karibu. Huko umekuja kufanya nini?
Nimefikia hapo chuo. Kuja kusoma kwa kwanza.
Hili ndio jiji, karibu. Changamke, sio unazubazubaa tu hapo na wewe.
Asante.
Changamka kidogo. Umekula?
Dada.
Haya, afu ukaoge. Nasikia hizo nguo zako za lini kwanza? Umevaa toka lini? Uko Njombe kwani kwamba hamna maji au? Naomba tu hata ukaoge dadangu, maana si unajua sisi yani tuna allergy na hizo harufu mbaya mbaya. Kwanza nikakuonyesha hata bafuni uoge, sisi na wewe uonekane kama binti, umekaa kama mzee. Sisi basi nikakuonyesha bafuni at least uoge ndugu yangu, maana ndani usije kukaa kama tunafuga mbwa, kumbe tunafuga watu.
Vipi wanangu sana?
Familia.
Wana mambo Santana.
Sana babu.
Vipi? Na wewe kwa kutulia mwanangu, afanyie kimepoa nini?
Kwa heshima.
Vipi mwanangu, naona una switch.
Poa, tunajua mambo
Oya, kwanza mwanangu sikilizeni nikwambie yote tisa. Na habari moja hivi. Tunaanza na moja, si unajua story inaanza na moja. Yaani oya, kuna mchumba kwanza juzi kati fulani, yani kama wiki mbili hivi. Yule mchumba anaitwa Tuganile.
Atuganie.
Katoka huko Iringa, sijui wapi, sijui Njombe huko. Mwanangu picha linaanza tu anaingia kaja na shangazi kaja mix hela, alafu tena kuja nataka chuo. Kanikuta mimi Mnyamwezi, anaambia eti oh, mimi nataka geto, mimi nipange hosteli nimeambia zimejaa. Nikamwambia sasa sikiliza. Mimi geto na mimi nalo mimi konta. Si unajua dadi yenu? Dadi yenu mwaga mimi sipoi wala siboi yani. Mwanangu kama mali kama Pacome vile mali imekuja kifuani. Nikaituliza mwanangu. Kama anapiga kushoto nikapiga kolea.
Acha masiara.
Ya haki ya Mungu nakwambia naangalia chini nikapiga kolea.
Acha kutizungua wewe.
Acha.
Mimi nakwambia wanangu kama mnabisa niwaonyeshe jambo.
Sema mzee mashangazi wewe, tumia mtoto vipi?
Mashangazi wapi mtoto mwanangu kwesi? Yaani kwesi mwanangu yao yao.
Hebu tuone hiyo video kwanza.
Angalia sasa misumo hiyo. Umeona misumo hiyo? Nimepiga viuno vya Kimalawi.
Asema mwanangu nawapatia yani.
Mwanangu wewe.
Oya baba, angalia kwanza mtoto alivyokuwa vyedi mwanangu kwanza yani.
Hebu tuone.
Chula ke sexy.
Mtoto chuma huyu.
Oya wewe, Santana. Mimi sikufichi mwanangu, muulize huyo kachaa. Yaani huyu kachaa huyu. Sawa, ananijuaga mimi pigo zangu. Sema nini mwanangu, tembezee kwanza kinu kwanza.
Ngoja kwanza, hebu washa tuone. Wewe mwanangu.
Make Santana tena.
Washa.
Santana una baya, ujue kitu cha kuswitch.
Oe.
Ngoja ni switch mwanangu.
Sema kaka moto kapo hivi kapo sebuleni pale kachukua kama vipi?
Unaweza ukawashia hii mwanangu.
Ananitembezea huyu. Si unajua anitembezea, anitembezea.
Si unajua tena si ni wana ile yani.
Umeona bana? Ngoja kwanza niwashe kinu alafu niwaambie jambo.
Kichwa kina vitu vingi, nikajua moto umeisha hapa. Mwanangu mchumba huyu.
Usizungumzie mambo ya kiwalani wewe shemeji yangu, kichwa kina vitu vingi. Sio kama mchumba simpende na mkubali sana kwa sababu mchumba mtoto, yani mtoto mtamu.
Cheki.
Mtoto chuma huyu mwanangu.
Angalia kwanza mtoto mweupe.
Sema kuna kakonyagi, sio kwenye konyagi.
Kakonyani.
Kapo sebuleni pale kama vipi?
Mwanangu unamuuliza ustazi kuingia msikitini kupiga swala?
Kachukue basi pale.
Saa 7 hii. Lazima tupige rakaa za kutosha.
Au sio?
Nakubali mjomba.
Mapema sana.
Mjomba yani wewe nakukubali sana.
Ngoja kwanza nitembee kwanza na moja kwanza. Lakini hiyo video, huyo mtoto ndo mpaka dakika hii nishapiga goma mara hizi.
Kakachukue za kakonyagi, au unasemaje?
Subiri kwanza nikupe story tamu kuliko nyaki.
Si unakuja sasa?
Kuja na kuja mwanangu Santana.
Kwani mtoto mazingira gani bro?
Mtoto, huyo mtoto katoka Stimbi. Kama nilivyokuambia mwanzo. Mtoto katoka Stimbi huko intili ya Bushi, Bushimeni kabisa. Kaja kakutana na muuni kontaa pedo, nimempuliza kifuani. Mama yake kama anapiga China nikaangalia Korea. Nikamuona Kimjoo kapiga zake nini? Kapiga kiduku katulia, cheki wala chekeshi.
Au sio?
Sema
Baba.
Mimi nakubali.
nawazingatia.
Oh, nafikiri mimi nachezesha. Sema didi. Naanza na 9 lakini moja ndo naanza nayo.
Au sio?
Ngoja nichukue jagi.
Watu wake kwanza, au unasemaje?
Ngoja nichukue jagi. Nafikiri nachekesha.
Roho mjinga huu.
Anawezaje kumiliki vyuma kama hivi babu? Hivi si ndo sisi tungevipata hivi afu tuvisnitch pale ndichi, si unaelewa babu?
Hapo tayari nishaipata.
Lazima tumzingatie babu.
Hapa hatusumbui.
Nakubali.
Oya, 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 pedo, pedo, pedo za chai.
Mambo tayari.
Mwanangu kwanza umenileta kwangu kwanza. Umemwona huyu jamaa? Toka azaliwe mikono yake iko hivi hivi lakini leo ndo namshusha.
Leo anashusha mikono.
Anashusha mikono mpumbavu, hawezi kupiga dambeli kila siku, anataka kuwa na kifua kama nani? Six pack yenyewe tumeikosa.
Masiara hayo. Hii hapa simu yako.
Shanchanganya mwanangu, nichanganya mafaili mwanangu.
Hii hapa. Sema mwanangu umetisha. Wewe mchumba?
Ndio kama hivyo yani. Sasa hivi ninachokifanya, nikienda hivi namwambia hii natupa hii kwenye mitandao.
Au sio?
Natupa kwenye mitandao.
Akizingua.
Hela kizingua natupa kwenye mitandao kwani nampiga hela.
Sema ana jashi.
Oya wewe, mimi nimekwambia.
Oya mwana, yani nyumba utafikiri alipachika tofali yani.
Wewe mtoto ana kilo 8, tako moja kilo 8, ile la pili kilo 9. Ukijua unajua ana kilo ngapi?
Mwanangu mbaya. Wewe. Hebu gonga tano kwanza.
Zege la kutosha.
Wewe mwanangu mbaya. Wewe tembezea tatoti hapo. Maana mwenyewe kichwa kimeganda hapa.
Ngoja kwanza nipige yako afu nikuachie.
Sio poa.
Mimi nawaambiaga mambo yote mimi hapa yamebaki Bongo, South Africa kumebaki noma.
Sema nao wanaotoka hivi, sema nao wana wanakuwa Sio ile.
Karibu.
Chuma kama hiki itakiwa amilikiwe na Konde Boy mjeshi. Yaani hiki ni chuma chuma kweli.
Ah. Unaanza sasa, unaanza kuleta mambo yako. Mimi kila siku nakwambia wadogo miausho. Konde Boy ndo nani?
Unaenda.
Zungumzia kuhusu Zombi, Zombi ana balaa. Au unamjua Pablo?
Achana naye huyo.
Eh.
Ameshaganda huyo.
Oh, nishakwambia Zombi ana balaa, sio mtu mbaya.
Sasa hiki chuma si Kajala mwenyewe huyo hapa. Chuma ni Kajala mwenyewe huyo hapa babu.
Kajala kashazeeka, mtoto bichi kabisa, mtoto vyedi. Mtoto vyedi.
Sema nini babu? Nakubali.
Bwana mimi nipate fegi, naona zimeisha hapa. Unasemaje?
Bado mambo lakini.
Sina hela. Chapu tu nafuata dukani hapa.
Hapo yenyewe ishakuwa mambo.
Ehe, we kaka, afadhali nimekuona hapa hapa. Yaani wewe ndio wakunifanyia vile mimi kweli? Yaani ukunibaka, nakwambia nakupeleka polisi au kuna uongozi wa chuo. Uze chuo.
Yaani sikiliza nikuelekeze. Ushawahi kuonaga smartphone the way ilivyo? Ha? Unajua utandawazi sasa hivi dunia ni utandawazi. Unalijua hilo swala? Sasa kama dunia ni utandawazi, angalia hichi.
Wewe kaka, nimekukosea nini mimi jamani? Nimekukosea nini wewe kaka jamani?
Nimekwambia cool down.
Mungu wangu. Ai.
Cool down. Minimize your pressure kwanza. Nisikilize. Nisikilize basi. Unaelewa? Mimi natumia akili. Sawa? Usinione kama mimi ni mjinga. Mimi sio mjinga. Najua nini ambacho nafanya. Sasa wewe cha msingi, unatakiwa mimi na wewe tuendelee tu.
Tuendelee nini? Yaani umenibaka, umenichukua video, umeona haitoshi, afu unakuja unaniambia tuendelee. Serious?
Niko serious ndio maana nimeonyesha hili swala. Kwa hiyo wewe unatakiwa usipanic. Wewe mtoto mtamu wewe. Bado hujatumika sana. Si ndo makontaa wa chuo hapa. Unatakiwa usikilize sisi tunasema nini.
Nimekwisha mimi.
Sawa?
Nimekwisha tu gani mimi wewe.
Wewe angalia chura kama wewe alivyoshiba. Ukizidi kuleta mdomo mdomo. Sawa? Hichi kitu nitakifanya kitu mbaya. Hata wazazi wako watakiona. Yaani nitazituma hizi picha kwenye mitandao. Sawa? Kwa mimi nahitaji, yani, nahitaji penzi lako. Penzi lako tamu.
Mimi tena.
Sasa na nani na mwingine naongea naye? Au kuna mwingine unataka kumuita hapa ongea naye? Siongee na mtu mwingine, naongea na wewe.
Jamani,
Kwa hiyo wewe tempa yako ipunguze. Sawa? Mimi nimekupenda mtoto. Sogea basi vipi? Mbona unakuwa kama mtoto mdogo wewe? Ushaingiliwa na makontaa wa mjini unatakiwa sikiza basi.
sitaki.
Au ni post hii video. Ni post hapa hapa sasa hivi.
Hapana, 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 hapana.
Kwa hiyo kama hutaki mimi ni post basi unatakiwa nisikize mimi nachokwambia, sawa? Nisikilize basi. Saa 2 usiku nahitaji uje geto. Sawa? Usipokuja, narudia tena. Saa 2 usiku uje geto. Usipokuja nitakufanya kitu kibaya. Mimi nimemaliza.